Yaani toka mfika hapa mume wangu wewe hujui tu. Huyu ana tabia mbovu humu ndani, haelewani na kila mpangaji.
Kwa hiyo mmekaa na mwenzio, mmeyapanga, mmeyajenga, mmeyadogoda. Leo tuje kumkandia Pili kwa baba mwenye nyumba, mnanikomoa.
Maisha hayo sipendi yawe hapa nyumbani kwangu.
Unaongea maneno mndandae shingo na kutoka. Utahama, utahama ndio nini sasa?
Umeme umekatika humu ndani, umeisha. Lakini toka asubuhi umekaa kama huelewi ni zamu yako.
Mimi ninaishi na taa yangu kama kukubloela ndio unilipisha umeme. Wapi na wapi?
Kama umeona sheria za humu ndani huzitaki, ondoka.
Labda nikupe taarifa kama ulikuwa hujui, wape salamu hao. Mimi nikipanga chumba kama nimepanga nyumba. Kaulize Kitunda bibi, taarifa wanayo. Nikuue. Nikupige bitu la kolomela wewe.
Kwani shida nini? Wewe sitaki kusikia tu, nataka talaka yangu unipe mbele yake. Niondoke niwaache muwe huru, mimi nataka talaka yangu.
Imekuwaje sasa mpaka unanidai talaka?
Mwanaume anaitwa ndani, anawekwa kitandani, ndo anavodewe talaka. Mume wangu, naomba talaka. Nimechoka na maswahibu, nimechoka na matatizo haya, nimechoka na mapopili maboga, naomba talaka niondoke.
Kwa sababu yako mke wangu ameondoka, na mimi sipo tayari kumpoteza mke wangu. Wewe ni kimada tu, yule ni mke wangu halali wa ndoa. Siku zote uwaga unasema kitakacho kutoa kwenye nyumba hii labda ni gredi. Sasa basi, mimi nitakuonyesha. Mimi muuni kitambo Pili, na kuahidi kwenye nyumba yangu utang'oka. Iwe isiwe, lazima utang'oka.
Mimi mwanzo sichagui. Chongo twende. Sijui yupoje amekaa hivi twende. Alopinda hivi twende. Mimi yote napita. Siogopi kitu. Ah, shida nini kingine unachokitaka? Makofi.